So nimeweza kutumia video hapa na nataka tuiongelelee sote kwa pamoja hapa na nitakuwa very short ili tuweze kuelewana kwa uzuri. So kuna dada yetu mmoja ambaye aliweza kusafiri nchi ya Saudi Arabia kwa minajili ya kwenda kufanya kazi kule ili aweze kujisaidia yeye pamoja na familia yake ama pamoja na watoto wake tuseme, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye tayari nyumbani alikuwa ako na watoto amewacha, na target yake kubwa sana yeye ilikuwa ni kusafiri ili aweze kupata magoto yatakayomsaidia. So si shida hiyo, na hiyo ni kitu ambacho twapenda na ni kitu ambacho twafurahia sana tukiona kijana aidha wa kiume au wa kike akiweza kusafiri nchi yoyote ile kwa minajili ya kujiongeza, kwa sababu maybe akiwa nchini huku nchi za Afrika hizi hakuweza kupata kile ambacho alikuwa anataka kukipata. So tatizo linakuja hapa moja, ambapo watu wengi sana ambao ndio leo tunataka tuwashauri na tuzungumze kwa pamoja, ni kwamba watu wengi sana ambao wanatoka nchi za mashariki mwa Afrika, nikizungumzia nchi ya Kenya, nikizungumzia nchi ya Tanzania na nchi ya Uganda, ni nchi ambazo zimeweza kutoa wafanyaji kazi wengi sana wa kike, ili mradi waende zao nchi za himaya ya Kiarabu kule, ili waende wakafanye kazi za ndani ya nyumba. Si mbaya, na ni kazi ambayo inaheshimika, ni kazi ambayo inaweka watu wengi mjini, ni kazi ambayo inasaidia watu wengi, ni kazi ambayo inatoa watu wengi kwa mawe na kuwaweka mahali ambapo pia hao kwa sasa ni tajika, na wakitembea wanaonekana pia hao wako kama wale wako kwenye kundi la wenzao ambao linastahili. That's good and I really respect these people and I really congratulate them because whatever they are doing another person cannot do. Lakini tatizo kubwa linakuja hapa ya kwamba baadhi ya hao watu wanaosafiri kuelekea nchi ya Uarabuni kwenda kufanya kazi, baadhi yao, sio wengi wao, nimesema baadhi yao, a little number, yani watu kidogo tu wachache, wengi wao wanapenda kusafiri kwa sababu ya kwamba wamesikia mtu fulani amesafiri. So if you hear someone amesafiri, mwingine pia kuna ile kwamba kama mtu fulani amesafiri na anayaweza na anafanya ABCD, mimi pia naweza nikasafiri na nitafanya kile kitu ambacho yeye ambaye amesafiri anakifanya. Kitu gani? Labda mtu amesafiri na baada ya kwamba ashasafiri ana uwezo wa kujiendeleza yeye kama yeye, na ana uwezo wa kujijenga yeye kama yeye, na ana uwezo wa kufundisha ndugu zake, ana uwezo wa kushikilia familia. Lakini sasa kwa sababu wewe umeona mwenzako umefanya vile, without checking your capability, wewe mwenyewe ujijue vile ambavyo upo, vile ambavyo umekaa na watu. Je, unaweza ishi na mtu? Je, ukitukanwa itakuwaje? Unaenda tu kwa sababu mwenzako umemwona amejenga, ama mwenzako umeona ameenda amerudi ameng'ara, unaona mwenzako anafundisha watoto wake, wazazi wake wako vizuri, wewe pia uko na ile mentality kwamba acha pia mimi nisafiri. Ndio pale ambapo ukishasafiri kina
To you, what's your name?
Fatuma Ali.
Fatuma Ali. Okay, what do you want?
Nataka kurudi nyumbani, kazi ni nyingi, siziwezi kabisa. Nguvu zangu kidogo.
Explain by English. You're talking English, yes?
No.
Okay, complete.
Nataka kurudi Kenya, nguvu zangu kidogo, kazi ni nyingi, siwezi, nashindwa.
So kikubwa zaidi hapa ambacho nataka tuzungumze ni hususan wanaume na wanawake ambao wanasafiri himaya la Uarabuni. Tuzungumze tu ukweli halisi hapa bila kusukumana huku na huku, tuseme tu kwa sauti moja ya kwamba kazi za Uarabuni sio kazi rahisi, sio kwa mwanamume wala sio kwa mwanamke, sio kwa kampuni wala sio ndani ya nyumba. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. Kazi za Uarabuni kwa Afrika ama kazi za Afrika ndani ya Uarabuni sio kazi rahisi. I think I'm very clear and I'm sounding very high over there. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. Kama huamini uliza wale ambao wako kule, watakwambia. They'll come up, watakuja hapa kwenye comment section, kwenye sehemu ya maoni, watakuja watakwambia ya kwamba hakuna kazi rahisi Uarabuni kama vile ambavyo tunafikiria, ya kwamba watu wote wanaosafiri Uarabuni wakija tunaona wameweka matumbo, wamekuwa weupe, wameng'ara, they dress sauli, they post videos on Facebook, Twitter, TikTok, tunaona wakidance, wakienjoy. I'll tell you the fact ya kwamba those people 99.9% they are not enjoying their lives over there. Hawafurahii maisha kukaa kule. The only thing ambao hao wanajipa moyo ama the only thing ambao hao wanakaza na kuamini ya kwamba ipo siku itafika, inshallah pia mimi nitakuwa kama wale ambao wananicheka ambao wanadhani kambe kama huku nimefungiwa, ni kitu kimoja peke yake, fulus, mshahara. Wanajua kabisa hata baada ya mateso hizi siku 28, 29, mwisho wa siku pesa itaingia, na ikishaingia mimi nitaiweka mahali ambapo mwisho wa siku nikirudi nyumbani itanisaidia mahali pa ABCD. But reality sense, tukizungumza bila kuogopana, tukizungumza kwa ukweli halisi ni kwamba maisha ya Uarabuni they are not Easy kwa mtu yoyote ile. I have an experience and I talk this with the experience and I talk this kwa sababu najua kuna watu wengi, wafans wangu wengi sana ambao kwa Arabuni wanakuja tuzungumza hapa. Kitu ambacho kinatubwaga ama kitu ambacho kinafanya watu wengine wanaendelea kuteseka kule, it's because we don't learn from the people ambao they are from there. Yani mtu akija kutoka Arabuni leo akija kuambia kwamba my friend, kama umeamua kusafiri Arabuni safiri, lakini make sure kwamba afya yako iko vizuri, because kama afya yako haiko vizuri hautaenda toboa. Mtu akikwambia hivyo unaona kama hataki wewe uende. Mwisho wa siku unaenda kule unapatana na shida huku na huku, mara afya na kukoroga, unaanza kupiga simu nyumbani uletwe tikiti ili urudi zako wapi? Urudi zako either ni mashariki mwa Afrika, nchi za Afrika huku. Lakini laiti tungekuwa tuna ile uwezekano kwamba tunasikiza kauli za watu wakituambia huku ni kubaya, tunaanza kuuliza ni kubaya na nini, watuelezee. Kazi ni nyingi, unapigiwa kelele, sometimes unapewa mshahara, sometimes hupewi mshahara, wakati mwingine unaraushwa, wakati mwingine unafanyishwa kazi over the way you need to work. Hata unajua sometimes unafikiria ni watu wa kazi za ndani ya nyumba pekee, lakini hata wale ambao wanafanya kazi nje kwa makampuni, wakati mwingine wanapewa kazi zaidi ya zile kazi ambazo wanatakikana wafanye. Tupige mahesabu tu ya kawaida hapa ya haraka tu. Tupige mahesabu ya haraka kwa wale wanaume ambao wanafanya kazi sehemu za Uarabuni. Mtu ni, let's say this guy is a cleaner, ni mtu ambaye anafanya kazi ya kusafisha, that is cleaning, ama anafanya kazi ya security. Nataka tupige mahesabu tuone how hard is this work, ule ugumu wake uko wapi. Okay, to assume kuna transport ya kampuni, mostly kampuni 99% ambazo zinafanya kazi ndani ya Uarabuni zina provide transport kwa wafanyikazi wao. So kuna transport, wanalala accommodation. Kwa gari inatoka pale kwenye kambi saa 12 ama saa 11. Gari inatoka kwenye kambi saa 11 ama saa 12. Meaning huyu mtu anafaa arauke an hour before gari itoke. So tuseme mtu anaamka saa 10, saa 10 usiku, ili mradi afanye nini? Awai gari pale ambapo itampeleka kazini. Amke saa 10 usiku. Ile safari kutoka kazini mpaka kutoka nyumbani mpaka afike kazini, kwa sababu ya traffic jam pale inaweza ikamchukua zaidi ya lisaa moja. Hilo lisaa halihesabiwi kwenye mshahara wala halihesabiwi kama yuko kazini. Akishafika kazini aanze kazi mpaka saa 11 jioni ndio wenzake watoke tena kule. Wakifika pale ni saa 12. Atoke pale saa 12 mpaka arudi zake nyumbani. Akirudi nyumbani ni saa 1 usiku. Niambie, huyu mtu anatakikana apike, huyu mtu anatakikana aongee na simu na familia yake, huyu ni mtu anatakikana afue nguo, ni mtu anatakikana apige pasi ili aonekane yuko clean. Na ni mtu pia anatakikana apate wakati ale vizuri, kwa sababu ameshinda kazini na kesho yake anafaa arauke kazini. So nataka uchukue hiyo masaa. So huyu mtu kiufupi kabisa analala masaa 5 ama masaa 6 kwa siku moja, na kila siku anaenda kazini. Na off zenyewe kupewa off haupewi labda sometime, na ukipewa off cha lazima lazima unakatwa mshahara, hupewi ule mshahara wako wote ambao unafaa kupewa. Unapata Waafrika wengine wanaamua wanasema acha nifanye kazi bila mshahara. Kwa sababu gani? Nipate pesa yangu in full. Kwa sababu mtu anakuambia utapata 1900 kama hautaenda off, but ukienda off unapata 1700. Nafikiri umeeleweka. That's why I always tell people ya kwamba once ukishaamua kusafiri Uarabuni, just make sure ujue ya kwamba kwa akili yako iweke ya kwamba una sacrifice maisha yako kwa minajili ya kujitafutia maisha yako vile vile pamoja na maisha ya watu wengine ambao wako nyuma ya ugongo wako. Hiyo ukiwa na mentality hiyo, basi utaenda mbali na utafanya makubwa. Lakini kama una mentality ya kwamba naenda kwa sababu mtu fulani ameenda na akafanya ABCD, so niko na sure pia mimi nikienda kule nitafanya hivi na hivi na hivi, my friend, utarudi ukilia kama msichana alikuwa nimewekea hapa kwamba yalia yataka kurudi zake nyumbani kwa sababu yasema kazi zimemshinda. Na ukijua wazi kabisa kwamba una shida yoyote ya kiafya, acha na story ya Arabuni, just leave it, because utaenda kule unaweza tapoteza maisha. Yes, unaweza enda kule ukashindwa na ile kazi ukaambiwa kwamba unafaa kurudi nyumbani. You'll have to cut, to book for yourself a ticket. Kama una kitu utapigia watu wa nyumbani wa kuchangia kulipia tiketi. So let's avoid. Amwambie mtu yote yule ambaye ako na shida ya afya ya kiaina yote ile asiweze kusafiri Uarabuni, either ndani ya nyumba ama kwa kampuni. Leave it alone. So ndugu zetu ambao kwa Uarabuni tunazidi kuombea, tunazidi kuweka kwenye maombi yetu. Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awape nguvu, Mwenyezi Mungu awape ujasiri mpaka ile siku ambayo mtarudi zenu nyumbani na nyinyi pia muweze kuenjoy kwa kile ambacho mmekitafuta kule pamoja na familia zenu nyumbani. We really love you and we really care about you.